Kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 418 ambao waliugua au kupata matatizo mbalimbali na kushindwa kufanya mtihani kwa idadi kubwa ya masomo au masomo yote. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 45 sawa na asilimia 0.003 ya watahiniwa waliofanya mtihani huu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 16 walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahihishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz. Baraza limekwisha wasilisha matokeo haya kwenye mamlaka zinazohusika ili kufanya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mapema mwakani, ambapo taarifa yake itatolewa mara baada ya zoezi husika la uchaguzi kukamilika. Asanteni sana.